Na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka One TV. Usisahau pia kama tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukafollow kule na kulike page zetu. Hii utakufanya uwe mtu wa kwanza kunapata kila habari kutoka kwetu. Na kwa siku ya leo tena tutakwenda kugusia hii kesi ya Christian Malanga. Ni kwamba hii kesi inabadilika sasa, imekuwa tofauti. Umoja wa Ulaya na Marekani wameingiza sasa makucha yao ndani. Inaonekana kwamba wao walikuwa na mpango wa kumpindua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na serikali yake, kwa sababu kama ingelikuwa hawakuwa na mpango hawawezi kupinga matokeo ya mahakama ya kijeshi ambayo imeamuru Christian Malanga, mtoto wake Marcel Malanga na wengine wote waweze kunyongwa na kuuliwa mbali. Unaona gisi hii kesi iko naenda. Baada ya mahakama ya kijeshi Kinshasa kuweza kuhukumu kuachia huru watu 14 na wengine wote waliosalia kuweza kuhukumiwa kifo, Umoja wa Ulaya umesema hapana. Wanasema hapana, DRC inatakiwa muangalie hizo sheria zenu za kunyonga nyonga watu, za kuua watu, hizo hukumu ya kifo haitakiwi, mnatakiwa mrekebishe. Sasa tunajuza watu wana akili timamu, hawa watu manyang'ao kweli kweli hao. Kwa sababu haiwezekani wakati nchi inajaribu kusimama kwa kujitengenezea sheria, anayeua anafanywa hivi, anaiba anafanywa hivi. Kumbe wao adui wa kwanza wa Mkongomani ni mzungu. Hapa ndo utapata picha sasa kwamba kumbe mzungu, Marekani na wengine wote ni washenzi tu, sio watu wazuri kwa ajili ya DRC. Unaona? Wanasema kwamba waliojaribu mapinduzi ya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya tarehe 18 19 Mei, Umoja wa Ulaya umesisitiza katika kukataa kwake hukumu ya kifo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema kupitia kibarua ambacho wameweza kukituma tarehe 17 ya mwezi huu wa 9, siku ya pili Septemba ya mwezi wa 9, Umoja wa Ulaya umesema kwamba umepokea kwa ukubwa sana na kwa mshangao mkubwa sana hukumu ya kifo kwa sheria ya kijeshi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya watu 37 ambao kati yao kuna wageni wa étranger 6. Unaona? Na hiyo ni kutokana na ile kesi ya tarehe 19 tarehe 18 kuamkia 19 ya Mei 2024 ya mapinduzi. Umoja wa Ulaya umeweza kusema moja kwa moja kwamba wao wanapingana kabisa na hukumu ya kifo na haihusiki kabisa na haiko tayari kuona DRC ina wahukumu watu kifo. Na pia wameweza kusema kwamba hukumu ya kifo haiendani kabisa na maisha ya watu, ni hukumu ya kikatili na inavuruga usi haki za binadamu. Watu ni waajabu sana. Unaona, hivyo ndivyo barua ambayo Umoja wa Mataifa imeweza kuandika na imesema inakataa kabisa hukumu ya kifo.
Unaona? Sasa tunajiuliza kwamba nchi zao wao kule Ulaya hukumu ya kifo hakuna, na wanasema kwamba watazidi kuishinikiza serikali ya DRC ili iachane kabisa na masuala ya hukumu ya kifo. Ah, ni oh my God, this is crazy. Unaona bwana. Sasa hii yote ni kujaribu kuwalinda raia wa Marekani, wale ambao walikuja kuipindua serikali. Sasa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, useme Marekani inaanza kuwalinda ili wasiweze kuhukumiwa kifo. Na serikali ya Kongo imesema kwamba kunyongwa ndo kunyongwa tu, lazima wanyongwe. Unaona? Katika watu ambao wamepewa hukumu ya kifo ni Marcel Malanga na watu wengine 36 akiwemo pia Jean-Jacques Wondo. Hao ndio wameweza kuhukumiwa kifo. Walitoka Marekani, wanakula pizza, wanakula burger, wanakula kuku kwa mrija, waje waipindue DRC. I see. Hii avantiri boss, sio kwamba tunacheka tunafurahi kwamba watu wananyongwa, lakini Christian Malanga, Marcel Malanga, wewe unatoka tu Marekani kule, eh? Unatoka Marekani mzima mzima unakuja sema naenda kupindua Kongo. Jamani. Wewe mwenyewe Christian Malanga umeikimbia Kongo, marehemu. Bwana Mungu akulaze mahali pema na akusamehe pia. Ulikimbia Kongo, unakimbilia Marekani wa mishoni. Nini tena kinakutoa kule unakia na familia yako na watoto na marafiki na wengine sema twende tupindue Kongo. Ndio hicho sasa cha moto ambacho wanakutana nacho sasa. Mahakama ya kijeshi baada ya kuwahukumu kunyongwa kifo ambayo imefanyika tarehe 10 na ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 13 Septemba hivi, mahakama ya kijeshi garnizo ya Kinshasa Gombe ambayo imehukumu hao watu kufa. Marcel Malanga, mtoto wa Christian Malanga, kuna Tyler Christian Thompson, huyu ndio ule kama Mwarabu, kama ni Muhindi, kama ni nani huyu? Huyu ndio alikuwa anarusha ile drone yao, ile drone moja hivi ya. Kuna Zalman Polun na Zalman Polun Benjamin na Nkelempwela Rafin na Jean-Jacques Wondo, ancien conseiller de l'ex-directeur général de l'Agence nationale des renseignements ANR, mais aussi expert militaire. Ils sont tous condamnés à la peine capitale de mort. Unaona? So hivyo ndio jinsi hiko. Sasa serikali za Umoja wa Ulaya na za Marekani zinasema zikubaliane na haya mambo. Sasa hapa tunaweza tuone sasa serikali ya Felix sasa answa itareagire vipi? Unaona? Juu serikali ya Marekani na Umoja wa Ulaya wao wanapinga hukumu ya kifo ndani ya nchi yetu. Nchi yetu sisi tunapanga sheria zetu, wao wanazikataa. Na wakati Marekani sheria ya kifo iko. Unaona? Marekani walimnyonga Saddam Hussein. Marekani walipiga Iraq. Walivamia Afghanistan. Walifanya mauaji bila avale ya Nations Unies, bila Umoja wa Mataifa kuruhusu. Sio hapo tu, OTAN yenyewe iliwahi kuingia Kosovo na kupiga bila Nations Unies kuruhusu. Haitoshi, Ufaransa iliingia Libya, walipiga wakamua Gaddafi bila Umoja wa Mataifa kuruhusu. Wao ndo wanajua haki za binadamu, wao ndo wanatetea raia. Si Kongo hatuna akili, ni wajinga, hatuwezi kuwa na sheria zetu ambazo zinalinda umoja wa taifa na kulinda rasilimali za nchi na wananchi wake, kwa sababu tumeweka sheria ya kifo. Mtu anapofanya hivi lazima aweze kunyongwa.
Ile ndio itasaidia. Sasa wahalifu wanatoka Marekani wanakuja kupindua nchi. Kisha hawa watu waachiwe tu hivi hivi, wafungwe miaka 20? Hapana, huku kwetu ni kunyonga tu, ni kutia pale tundika. Tunarudi wakati wa mzee Laurent Desire Kabila, tundika pale. Sasa hapa ndio tutaona serikali ya huu mzee wetu Felix. Je, viongozi wetu wako timamu, kichwa kinafanya kazi vizuri, ama ni mapunguani, ni mambumbumbu wanaendaenda tu kama watu ambao hawajielewi? Hapa ndo serikali sasa inatakiwa ifanye kazi, iseme kwamba hivi jinsi tumesema hao watu wakiwaua hao ni mfano tosha. Sio tu hawa, kuna hao wengine pia wala rushwa. Mawaziri wengi ambao wamekula rushwa tena wa UDPS wapo wengi sana. Hao wote ni kukamata wote, kutia kwenye mstari wote, tundikeni wote, maana hao ndio wako wanavuruga nchi. Unaona? Sasa tusubirie tuone sasa nguvu ya serikali ya DRC kama itaogopa Umoja wa Mataifa, kama itaogopa Umoja wa Ulaya, kama itaogopa Marekani na iweze kuachia. Kwa sababu mimi nina uhakika hapa ambacho wako Marekani kunafanya na Umoja wa Ulaya ni kujaribu kulinda raia wake. Unaona? Akina Marcel Malanga au wengine Wahindi sio Waarabu. Unaona? Hawa wako wanajaribu jinsi ya kuwalinda ili ikiwezekana hukumu yao wasihukumiwe nchini, waende wapelekwe wapi? Kwenye nchi zao. Kwa hiyo huko Marekani waende wahukumiwe huko. Unaona? Na wengine ambao ni Wabelgiji waende huko. Sasa kitu ambacho sisi walikuja kupindua serikali ya Kongo. Hivi can you imagine tu kwamba watu watoke Kongo waende wapindue serikali ya Ubelgiji ama ya Ufaransa ama ya Marekani? Itakuwaje? Sura gani ambayo itasomekana pale? Impossible. Na kwanza hawezi hata kukaa kwamba wawekwe masaa mawili. Direct ni risasi, kamata, nyonga, sans discussion, no discussion. Et d'ailleurs na ni Marekani wako na principles zao ambazo wanazitembelea. Hawa discuss na nani na terrorist. They don't have time to talk with terrorist. They don't have time. Ambacho wao wanajua ni kwamba mtu yeyote ambaye anafanya attempt kwa security ya nchi is like a terrorist. Na kuko sheria ambayo iko pale kwa ajili ya kuwapa adhabu watu kama hao. Na ndio hii ambayo pia na sisi mahakama yetu ya kijeshi imeweza kutoa hukumu watu 14 wakaachiwa huru, watu 37 akiwemo Christian Malanga na Marcel Malanga na wengine na wengine wengine wote kuweza kuhukumiwa kwa sababu ni wahalifu, ce sont des criminels ambao walikuja kujaribu kuivuruga nchi kwa mapinduzi. Kwa hiyo hawa kina Malanga, Marcel na kina M23 Corneille Nangaa, ce sont les mêmes personnes. Wako katika njia moja. Kwa hiyo wote wale ni watu wa kukamata na kunyongelea mbali. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea sasa hivi DRC, habari ya moto kabisa. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya unapinga hukumu ya kifo dhidi ya waliojaribu mapinduzi, na hivyo sasa tungoje tuone nguvu ya serikali. Serikali itakuwa itaogopa Umoja wa Ulaya ama itafanyaje? Maana serikali yetu nayo ni nyingine. Iko na watu wamoja ambao hawawazagi vizuri, wanawaza kinyume nyume. Oh, lakini ingekuwa ni wakina Ibrahim Traore, wakina Assimi Goita, wakina Abdulrahman Tiani, ingekuwa ni rahisi sana kama sina wasiwasi. Unaona? Lakini hawa wetu ni viongozi wa kujipendekeza pendekeza. Unaona? Kwa sababu mpaka sasa hivi angalia, serikali ya Kongo hayakuwa na msimamo. Hatujui kwamba tuko wapi, tuko ngambo ya OTAN, tuko ngambo ya Warusi, tuko wapi? Kwa sababu sasa hivi kuna force mbili, kuna BRICS ambayo ni Russia, South Africa, China, Iran, India, ushaelewa, na nchi zingine zaidi ya 37 ambazo zimeunga kuingia ndani ya BRICS. Alafu kuna OTAN ambayo inachukua Europe, ikiwa Ufaransa na nini, na bosi wao mkubwa ndo US. Sasa dunia sasa hivi kuna nguvu mbili, kwa hiyo ni kuangalia tutaendea wapi, lakini bado Hatujachagua hata viongozi wetu wako hivi hivi tu kama upepo. Kwa hiyo mengine tusubirie tuone jinsi hali iko inaendelea. Hii ni Baraka1 TV. Kikubwa ni kuwa na watch, subscribe and like, share ili kuwa kwanza kupata habari kutoka kwetu. Rajabu Akili Kabonga.